Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa makini na mazingira yaliyobeba maono yako.
Be careful with the environment that is carrying your vision.
Haleluya.
Amen.
Kuwa makini na mazingira yaliyobeba maono yako.
Be careful with the environment that is carrying your vision.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa makini, na naenda kwenye somo sasa, namaliza. Na mazingira yaliyobeba maono yako.
Be careful with the environment that is carrying your vision.
Acha nikwambia kuna tofauti ya mtu kukutakia baraka na tofauti ya mtu kuaccept baraka ukishazipata.
There's a difference of somebody to wish your blessing. There's another difference when you have those blessing and somebody to accept it.
Huwa tunaishia kutakiana baraka.
We wish blessing over people.
Lakini mtu akipata hizo baraka,
But once they get the blessing,
aliyekuambia barikiwa,
whoever said be blessed, They will start being surprised.
anaanza kukushangaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme nini?
What am I trying to say?
Maono ya mtu
The vision of a person
yanavuta watu wazuri na yanavuta watu wabaya.
will attract good people and bad people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maono ya mtu yanavuta vizuri na yanavuta vibaya.
Your vision will attract good things And will attract bad things.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hili shika.
This one, put it in your heart.
Maono yanavuta vitu vizuri na yanavuta vitu vibaya.
Vision will attract good things and bad things.
Na unapokuwa na maono,
And while you have the vision,
usiangalie ndugu yako.
Don't look at your sibling.
Ukiangalia ndugu yako, hauwezi hata siku moja kufungua African market.
When you look at your sibling, You will never even open an African.
Ndio maana nimekuambia mipango ni ya mwanadamu, Jawabu la ulimi ni la Mungu.
That's why I told you the plans is for the human being. The final answer is coming from God.
Mungu akishajibu, hata ndugu akatae,
Once God answers, even if your siblings will refuse, God will bring other people.
Mungu ataleta mawe. Oh, hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kuwa makini na mazingira yaliyobeba maono yako.
So be careful with the environment that is carrying your vision.
Kwa sababu kuna watu wamebeba roho ya kushindwa.
Because there are people, They have a spirit of defeat.
Walishabeba roho ya kushindwa.
They already have their spirit of defeat.
Watu kama hao, unapokuwa na maono, watakuja karibu na wewe.
This kind of people, when you have a vision, They will come close to you.
Haleluya.
Amen.
Kuna spirit ya kushindwa.
There's a spirit of defeat.
Ipo. Rejection.
There is.
Unafanya kitu hakifanikiwi.
You do something, you don't succeed.
Kuna watu wamebeba roho ya kushindwa.
There's some people, they have that spirit.
Na unapokuwa na maono, watakuja karibu na wewe.
And once you have a vision, They will come close to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuwa makini ni nani yuko kwenye mazingira yaliyobeba maono yako.
So be careful who is in the environment that is carrying your vision.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasomi wanasema ukitaka kujua mtu, unaangalia nini?
Our people educated, they say Their friends.
Marafiki zake. Marafiki ndio anakuambia mtu ni nani.
There's a saying that is saying if you want to know somebody, look at the friends that are around this person. They will tell you who that person is.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua mtu ni nani, kwanza ukitaka kujua akili ya mtu vile alivyo, angalia marafiki ambao wanao.
If you want to know a person, just look at the friends of this person.
Kwa nataka niseme nini?
So I want to say this.
Kuwa makini na mazingira yaliyobeba maono yako.
Be careful with the environment that is carrying your vision. Your friends.
Marafiki wote ambao ni hasara, unaweza kufyeka, kata, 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 kata.
All the friends that they don't bind with the plan, that's cut them off.
Wanakupotezea time.
They are wasting your time.
Bwana asifiwe sana. Wanakupotezea time.
They are wasting your time.
Usiwachukie tu.
Don't hate them.
Kata, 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 kata.
Just cut them off.
Hallelujah.
Amen.
Usiwachukie tu.
Don't hate them.
Na marafiki wamefanya watu wengi waishi maisha ambayo hawa watu walikuwa hawataki.
And friends Have caused a lot of people to live a life that they didn't Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sihubiri mafanikio.
I'm not preaching about
Ninachohubiri ni kwamba tunaponena kwa lugha, ndani ya kunena kwa lugha tuwe na mipango ya 2023.
I'm preaching that while in speaking in tongues, We are supposed to have plans for 2023.
Ni Mungu wa order.
Is God of order.